Tungoje tunamsikia.
Ni fire si fire? Nyota ni fire si fire? Mheshimiwa Rais, tuko hapa na vijana kutoka Nakuru County, Baringo County na Nyandarua County. Nakuru, salimieni Rais. Nakuru hoye! Baringo, msalamie Rais. Baringo hoye! Nyandarua, msalamie Rais hoye! Mheshimiwa Rais, katika ile takwimu umepatiana, sisi hapa katika kikao hiki vijana ambao tuko nao hapa ni vijana 8,900 kutoka kaunti hizo tatu za Nakuru, Baringo na Nyandarua. Nakuru 4,100, Baringo 2,900 na Nyandarua 1,900. Na leo nimewahakikishia kwa niaba yao, leo ni leo wanatoka hapa na pesa ya Nyota. Kwa hivyo Rais, ukiniruhusu kwa dakika chache, kuna vijana wachache nataka watueleze vile ile 22,000 ya kwanza ambao walipata, vile wanaitumia, vile imewasaidia na vile watatumia ile ambao wanapata leo. Na wakutuanzishia ni huyu dada yetu ambaye anaitwa Leila Adhiambo kutoka Nakuru County. Wapi makofi ya Leila jameni? Leila, good morning.
Good morning.
Habari yako?
Nzuri sana.
Ulipata pesa ile ya kwanza ya Nyota?
Ndio.
Ilikuwa ngapi?
22,000 alafu 3,000 ikaekwa kwa savings.
Savings 3,000, 22,000 ikakuja kwa pochi la biashara.
Ndio.
Wewe unafanya biashara gani?
Graphic designing.
Graphic design.
Ndio.
Ulitumia hiyo pesa kufanya nini mambo ya graphic design?
I bought a laptop na some materials.
Yes.
Okay, before nilikuwa naenda na rent, naenda kwa cyber na tumia
Graphic design.
Graphic design.
laptop alafu nawalipa.
Ndio.
Yes.
Natumia kompyuta alafu nawalipa.
Ulitumia hiyo pesa kufanya nini mambo ya graphic design?
But sasa hivi niko na laptop yangu and I can work from home na naweza pata products zangu na
I bought a laptop na some materials.
Yes.
Okay, before nilikuwa naenda
naendelesha biashara yangu.
Okay.
na rent, naenda kwa cyber na graphic
So biashara sasa iko better kwa sababu uko na laptop yako.
Ndio.
design.
Graphic design.
Ndio.
Na laptop ndio kitu
Yes.
Ulitumia hiyo pesa kufanya nini mambo ya graphic design?
muhimu sana kwa graphic design.
Laptop
I bought a laptop na some materials.
na naweza pata photocopy na
Yes. Na vitu zingine.
Okay, before nilikuwa naenda na naenda kwa cyber na graphic design.
So ukipata hii So biashara sasa iko ambayo unatoka naye hapa leo itakusaidiaje hiyo biashara ya graphic design?
Yes.
Ndio isonge mbele.
Ulitumia hiyo pesa kufanya nini mambo ya graphic design?
Nilikuwa nikifanya hiyo pesa, nilikuwa nikifanya biashara hapo
I bought a laptop na some materials.
Yes. Na vitu zingine.
Okay, before nilikuwa naenda na naenda kwa cyber na
So ukipata hii biashara sasa iko unatoka naye hapa leo itakusaidiaje? Kuna watu Leila wanasema hii pesa kidogo kidogo haina maana kwa vijana ambao wako na hustle kule mashinani. Hii pesa iko na maana, haina maana?
Iko na maana sana.
Kubwa sana. Mwisho kabisa, umesikia rais amesema, ameshauri vijana, kuna program zingine za serikali ambazo unaweza pata msaada zaidi kupitia Uwezo Fund, Women Enterprise Fund na Youth Enterprise Fund.
Ndio.
Kwa hivyo hii sio mwisho, huu ni mwanzo.
Ndio. Ndio.
Na kwa hivyo ungetaka kusema nini? Hii Nyota ni fire, si fire?
Ni fire.
Ni fire sana.
Sana.
Tuendelee nayo.
Kabisa.
Rais aendelee.
Kabisa.
Asante. Wapi makofi ya Leila jameni? Come this side. Haya, tuko Mheshimiwa Rais, tuko na Amos Keitani kutoka Baringo County. Keitani, good morning.
Good morning, Your Excellency.
Habari yako?
I'm fine, thank you. Nzuri sana.
Wewe ni beneficiary wa Nyota?
Mimi ni beneficiary wa Nyota.
Yes.
Naam.
Biashara gani?
Poultry farming.
Poultry farming.
Ndio.
Ulipata ile 22,000 ya kwanza kwa pochi la biashara
Ndio, mheshimiwa.
na savings ikaenda kwa 3,000.
3,000 ikaenda savings.
Ulifanya nini na hiyo pesa?
Your Excellency, pesa nilipata 22,000.
Yes. Yes.
Mimi sikukuwa na kazi. Mimi nilikuwa a casual worker.
Yes.
Na the life was uncertain as I was depending on casual work.
Yes. Yes.
Now hii pesa zilipoingia, The first thing I was to bring what was my idea. Unajua sikukuwa na the seed, but I had the idea of poultry keeping.
Yeah. Yeah. Yeah.
Now I took 10,000 shillings, I bought 500 eggs.
500 chicks.
Fertilized eggs, yeah, for improvement.
Yes, fertilized eggs, yes.
I took 5,000 shillings, I hire an incubator from, there was this smart farm back at Kabarnet.
Yes.
I hired an incubator. I filled it. Your Excellency, by God's grace, I caught 402 chicks. From the 402 chicks, Your Excellency, I sold 300 chicks to generate the revenue for me to keep this flock of 102. Your Excellency, I was really supported by the MSMEs,
MSEA.
yeah, the MSEA, very beautiful lady, anaitwa Madam Cynthia and Mr.
MSEA. Yeah.
Bernard. They really supported me.
Yes.
Wakanitafutia the clients, wakanitafutia. They took me to an exhibition. There was an exhibition at Kabartonjo for chicken exhibition.
Yes.
I got the market, I sold it. Your Excellency, I took the money, I bought the feeds. I went back again, I bought 500 eggs, back to the incubator, and the process kept that. Your Excellency, it is my humble submission to say I now have 600 chicks.
600 chicks.
Yes, Your Excellency.
Na bado unasonga.
Bado ninasonga, and I'm expecting, Your Excellency, if this money will come.
Usiseme hivi. Si leo ndio ile siku. Ni leo si leo. Rais anategea huko ndio afanye ile kitu. Tukitoka hapa tunatoka hapa na do. Si namna hiyo? So ukipata hiyo 22,000 utafanya nini?
Kabisa.
Your Excellency, ninagonga double 1,000 eggs.
Usiseme hivi. Si leo ndio ile siku. Amos ni fire si fire. Nyota iendelee isiendelee? Kuja pande hii. Wacha tunatoka hapa na do. You have something you want to say?
Kabisa.
I have empowered the youth.
Haya. Bwana Deputy President.
Excellency,
Usiseme hivi.
Anaweza kunisikiza huyo bwana?
Community. Wamekuja, wameniangalia, wame learn from me. Kwa SMEs, nimewasaidia their
Haya. Sawa, Bwana Deputy President.
Asante. Thank you very much.
Mwambie huyo Bwana DP.
Haya, wacha
Mwambie huyo Bwana Keitany, hiyo biashara ya kuku ni mzuri sana, mimi niko hapo. Mwambie asonge nayo kabisa.
Niko na ujumbe nimepewa na Mheshimiwa Rais kwa simu. Ameniambia wewe Amos Keitany nikwambie hiyo biashara ya kuku ni fire sana.
Asonge na
Na yeye ako hapo kwa hiyo biashara, so is why you are now joining hiyo team ya biashara ya kuku ambayo inaongozwa na rais, na sasa you are the newest member.
asonge, asonge.
So amesema uendelee. Asante sana.
Kabisa.
Thank you very much. Thank you, Mr. President. Now, Mheshimiwa Rais, sasa tutasikiza John Kariuki from Nyandarua.
Sasa bwana Deputy President, I think what we do,
John, good morning. Unafanya biashara gani?
kwa sababu tunataka kuelekea Kakamega. Kuna Prime Cabinet Secretary pale Kakamega na ametegea sana huyo jamaa. Anasema kuna watu wa Ingo. Pia wanataka kuingia kwenye mtandao. Naona bwana PCS yuko pale.